Oljororok oye! Ndugu Your Excellency, Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya. Ate atia? Ate atia? Ate atia? Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, tunataka tukushukuru sana kwa sababu umekuja kutufungulia barabara hapa. Na waziri wa barabara ameongea hapa na amesema tusimsumbue. Na ni ukweli tutawachana naye kidogo. Lakini iko kitu moja tunataka tuelewane na yeye. Kwa sababu barabara hii yetu inajengwa na Mchina na ni sawa sawa. Ahakikishe huyo Mchina anasikia Kikuyu kwa sababu ni lazima apatie vijana hapa kazi. Akitaka dereva ya kuendesha tingatinga lazima atoe hapa. Akitaka mtu ya kuweka mawe lazima atoe hapa. Akitaka engineer hapa iko engineer. Sasa huyo Mchina akiongea Kichina na sisi tuongee Kikuyu lazima tuelewane. Jambo la pili lazima asikie. Unajua rais amesema na rais hawezi pingwa. Rais amesema hapa town lazima lami ikue hapo ndani. I hope hapo Kipchumba Murkomen amesikia. Tena amesema mpaka ngano lazima lami ingie hapo ndani. Rais wa Jamhuri amesema na hakuna mtu anaweza pinga yeye. Kama waziri ya energy haiko hapa. Kwa hivyo mtu mwenye atasikiza ni waziri ya barabara. Ukirudi Nairobi useme rais wa Jamhuri ya Kenya amesema watu ya Oljororok lazima wawekewe sitima. Ukirudi huko useme rais ndiye amesema, na rais akisema hakuna mtu anapinga. Iko mtu anaweza pinga rais? Na unajua Your Excellency, hata kama sisi watu wanaona kama sisi ni wajinga, iko watu hawawezi tu advise vile tutakaa. Hii barabara ilikuwa imewekwa kwa mpango ya kujengwa. Wakati mbunge wetu huyu anaitwa Muchira aliingia UDA, wale walikuwa kwa serikali wakasema hawezi jenga barabara kwa sababu ni mtu ya UDA yako hapa ndani. Hasa kama wao walishindwa kujenga barabara, wewe ndio unataka kujenga barabara. Sisi lazima tujenge barabara kwa sababu hata kama wanakasirika tukisema sisi ni shareholders, watu ya Oljororok walikupigia kura 31,000 out of 33,000 na sisi wote tulikupigia kura. Kwa hivyo wewe kama rais wa Jamhuri ya Kenya, endesha Kenya vile unaona iliko sawa sawa. Wale tulikuwa nao hawakutuwekea lami hapa hata kilomita 1. Wewe umetuwekea lami hapa kilomita 44. Na umetuambia utatuwekea, unajua Your Excellency, kwa next program yenye utaweka lami, utuwekea kwenda shrine. Sisi ni Wakristo, tunataka kwenda hapo kuomba ndio tupate barabara ya kupita tukienda kukuombea, kwa sababu sisi tunakuombea sana, tunataka kwenda kuombea kwa shrine. Na tunapita, unajua Excellency, hapo barabara haiko sawa sawa. Sasa tunashindwa kwenda kukuombea sana. Ndio labda hata hiyo watu wajaji wanakusumbua. Ukitaka waache kutusumbua, tujengee barabara kwenda shrine na maombi itakuwa inaenda moja kwa moja mpaka mbinguni. Mwisho kabisa Your Excellency. Mwisho kabisa Your Excellency. Watu wenye walikupigia kura ni wananchi ambao wako hapa. Ninyi mwathuria William Ruto kati inyuĩ. Ninyi mwamuthuria kati inyuĩ. Kwiyendera kana kwirwo. Kuma ngoro-inĩ kana kuma ngoro-inĩ. Majaji macio marathĩnia mũnene nĩ mwamathurire. Nĩ mũmoĩ inyuĩ. Mũrenda nyũmba ciakwo kana itigakwo? Reke nyone andũ arĩa marauga nyũmba ciakwo nĩgetha nake mone mawĩra. Your Excellency, wananchi wa hapa wamesema mtu mwenye walichagua wakasema atapatia vijana kazi. Hapana jaji, hapana hiyo watu ya Nairobi, walipatia mtu mmoja anaitwa William Samoei Ruto. Na kama jaji ndiye anakusumbua, ule William Ruto mwenye tunajua ni mtu anaweza jua kutengeneza njia mahali penye hakuna njia. Kama ulishinda deep state, kama ukashinda rais mwenye amekalia kiti, mpaka ukashinda hiyo wakora yote, jaji mmoja ni nani ndiye atakushinda? Asanteni sana watu wa Oljororok.